Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo unaposikia sauti hii, mimi naitwa Mchungaji Moyo ambaye nimewiwa sana kuletea kipindi ambacho kitakwenda kwa mfululizo na kwa siku nyingi tu, kinachoitwa Haraka Iponye Ndoa Yako. Nimewiwa sana kuletea kipindi hiki ili kuhakikisha kwamba ndoa yako inarudi katika hali ile ambayo ulitarajia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Maana nimefanya utafiti, nimegundua ya kwamba wapo watu ambao walitarajia mambo mema na mazuri sana, kwa sababu kabla kuingia kwenye ndoa walikuwa wanafurahishana, wanatumiana message nzuri, walikuwa wanapeana zawadi nzuri, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa hali hiyo imeacha kutendeka kiasi kwamba imeleta huzuni, kukata tamaa, kuchokana na vitu kadha wa kadha. Lakini hali hiyo imepelekea pia baada ya kile ambacho mliahidiana mwanzo kwamba ndoa yetu itakuwa kisiwa cha amani, kisiwa cha furaha, imegeuka, imekuwa ni mahabusu sasa au jela ndogo. Kwa hiyo ni huzuni na vilio kiasi kwamba mama umekata tamaa, baba umekata tamaa, umechoka kiasi kwamba hata majira ya kurudi nyumbani yamebadilika, sio yale ambayo ulikuwa unarudi mwanzo. Labda niseme tu kwamba sijui ndoa yako ikoje kwa sasa, lakini nataka nikueleze vyovyote vile ilivyo hapo ulipo, maana wataalamu wanasema kwamba ukigundua umekosea, gundua kwamba umepotea, hapo hapo wakati umegundua kwamba umepotea, usiendelee kwenda mbele, hapo hapo simama, tafakari, rudi, anza upya kupita njia iliyo sahihi. Inawezekana utangulizi huu umekupa kutambua kwamba hapo ulipo umekosea, na maamuzi yako ambayo umekuwa nayo ya kukata tamaa, ya kutaka kutengana, basi yasiendelee kuwepo ndani yako. Hapo uliposimama, rudi nyuma, tengeneza. Na nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa, bado liko tumaini na unaweza ukachora ramani mpya kabisa ya ndoa yako ikawa bora kuliko vile ambavyo unavyofikiri, na unaweza ukarudi kuifurahia sawa na vile ambavyo mwanzo mlianza. Nataka nikueleze tu kwamba endelea kufuatilia kipindi hiki kwa umakini sana, cha Haraka Iponye Ndoa Yako, ambacho kitakwenda kuruka kwa muda tu, na naamini ya kwamba kwa kufanya hivi ndoa yako itapona na itakuwa salama, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ya milele hapa duniani. Kwa maana hiyo, nami tunakuombea Mungu akusaidie uweze kuelewa mafundisho haya kiasi kwamba uweze kurudi na kufurahia tena ndoa yako. Unajua kuna watu ambao wanatengana. Nafikia mara watu wanatengana, wanachana. Ukifuatilia utagundua kwamba hakuna sababu ya msingi iliyofanya wao waachane. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi, na hata wao hawajui nini ambacho kinawatenganisha. Kwa hiyo nikusihi sana usiache kufuatia kipindi hiki cha Haraka Iponye Ndoa Yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mama.
African to like music. Natafuta mwalimu popote alipo, natafuta mshauri popote alipo, natafuta mwalimu popote alipo, natafuta mshauri popote alipo.